Jumatatu fulani hivi za utulivu ulio mkubwa sana, and weekend hii tulipata video kutoka kwake Professor Jay, video ambayo imecatch feeling kweli kweli, video ambayo imefanya watu wakumbuke ubinadamu wao, video ambayo inaweza ikawa imefanya watu kwa namna moja au nyingine kupunguza pride, majigambo, sifa, jeuri, kiburi, kujiona labda wewe umefika sana, unajiona you can do everything. Lakini pia zaidi watu ambao wana pesa, watu ambao wanaweza kujihisi wanazo mali za kutosha zinaweza zikawafanya wao kuwa matajiri kweli kweli. Lakini weekend pamoja na baada ya video ya Professor Jay yenyewe imeeleza ya kwamba wana mali, uzima au utajiri sio kuwa na mali nyingi. Utajiri ni kwanza, Professor Jay anatuambia kwenye caption yake ya kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu. Ukishakuwa na Mungu basi you have to know wewe ni moja wa watu ambao ni matajiri hapa duniani. And secondly, Professor Jay ameandika kwenye caption yake ya kwamba utajiri mkubwa sana ni kuwa na afya iliyo njema, afya ambayo you can move, yani tumbo liko sawa, kichwa kiko sawa, macho yako sawa, each and every part ya mwili wako ikiwa sawa, basi wewe tunaweza tukakutem kama ni moja wa matajiri. And baada ya hapo, namba tatu, utajiri ni watu. So if you feel like mistaki watu, watu ni wanafiki, I don't know, sipendi watu. Siku hizi watu hata kutafutana kujuliana hali imekuwa ngumu because wengi tunaweka ile watu ni wanafiki, I don't know, watu ni watu ambao end of the day watakudisappoint tu. Lakini kupitia Professor Jay pamoja na video ambayo ameiposta hapa, anatuambia mtaji wa tatu lazima uwe na watu. Huo ndio utajiri au mtaji mkubwa sana ambao unaweza kukamilisha wewe kuwa mmoja wa watu ambao ni matajiri. Alafu last ni kile ambacho watu wengi tunahisi ni cha kwanza ili tuweze kuwa nacho na tuweze kuwa matajiri. Hiki ambacho watu wengi wanaona ukiwa na mali nyingi, ukiwa na fedha nyingi, ukiwa na fame kubwa, ukiwa na utajiri ambao kibinadamu wengi wengi ndio tunawaza ndio utajiri wenyewe. But from the video ambayo imepostiwa hapa, you can see the numbers pamoja na comment ambazo zinaeleza kile ambacho watu wamesikia au hisia wamezipata kutokana na video. Lakini hata mwenyewe ukiangalia, hiyo ni video ya Professor Jay alikuwa at early stage baada ya ugonjwa wake anaanza kujifunza kutembea. You can imagine, just check the profile picture. How was the Professor Jay? And hapo God is good, amemtoa mbali sana mpaka sasa hivi Professor Jay ana heal, yuko mzima, yuko poa na anaendelea kuzungumza na media mbalimbali, na sisi tunatamani kuendelea kumwombea, tunatamani kupata maombi ya Watanzania. Mungu amjalie Professor Jay aendelee kuwa mzima, awe safi na ikibidi aendelee kurudi back in the game. So kwenye Get Stories na Irene Faustin tumeona tuzungumze na Professor Jay na tumuulize like kwa nini kwenye caption ameamua kuandika hivi, lakini pia kujua sasa hivi anaendeleaje kutoka kwenye hii video ambayo tunaiona hapa, lakini sasa hivi tumeshaona ni mzima, ameanza kuregain afya yake. How does he feel na anaendeleaje at all kuhusu swala zima la afya yake. This is Get Stories na Irene Faustin, Bongo TZFM. Thank you.
Namshukuru sana Mungu, mimi mzima naendelea vizuri na niko vizuri, niko fit kabisa, siumwi hata mafua. Ingawa hivi karibuni watu wamekuwa wakizusha kwamba profesa anaumwa au profesa amekufa, lakini niwatoe hofu watu wote wanaonipenda na wanaonitakia mema. Profesa Jay ni mzima kabisa na Mungu amenibariki, amenipa nafasi nyingine. Kwa hiyo naendelea na mapambano na shughuli zangu za kawaida, na hivi juzi tu nimeshoot video yangu mpya na Alikiba, nategemea kuiachia tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa mashabiki wangu wa mziki wakae tayari kuona video mpya ya kiwango cha juu kabisa, Professor Jay featuring Alikiba. Yeah. Na nategemea pia kwenda jimboni Mikumi kwa ajili ya kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa unaotegemea kufanyiwa mwezi wa 11. Mimi nategemea kwenda mwezi wa 10 huu, na watu wananisubiri sana Mikumi kwa hamu. Niwaambie tu watu wangu wa Mikumi, naamini siku nikifika Mikumi mpaka twiga watatoka mbugani kwa ajili ya kunilaki, maana wamenimisi na mimi nimewamisi sana. Yeah, much love, one love.